Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Na mtazamaji wa Lokoma TV, tumepata nafasi ya kukutana na meneja wa Juma Lokole na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika uigizaji na kila kitu, Hamisi. Bana bwana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye movie, si ndio? Hii sasa hivi kasi yako tunaiona sasa hivi hivi, utaendelea nayo au?
Kasi ya uigizaji inaendelea vizuri, itaendelea vizuri.
Utaendelea.
Yeah.
Na karakta yako ile ambayo unaicheza kama mtu wa movie kama mtu fulani mchangamfu sana kwenye movie, utaendelea nayo ile utakuwa ni mtu wa kubadilika?
Lazima niendelee nayo ile ile, unanipa jina, lazima niendelee mimi kama Hamis Actor, lazima niendelee nayo ile ile mtaratibu.
Lakini watu wanajiuliza kwamba wewe meneja bana Juma Lokole unakuwaje meneja, yani una manage vipi yani Juma Lokole?
Umeneja bwana ni kazi rahisi sana ukiujua. Meneja kama meneja nishaongea. Nawaambia Juma leo kuna sehemu fulani unaitwa unaenda vizuri tu kila kitu.
Sasa unaweza ku maintain vipi wa muda kuwa kwenye kazi zako na shuti labda, lakini pia kumsimamia msanii wako Juma Lokole?
Anaweza ndugu yangu. Mimi mtu mafungo saba najigawa kote. Huku masaa mawili, huku masaa matatu, huku lisaa limoja, huku nusu saa, huku robo saa. Vyote mimi naweza.
Unaweza vipi?
Mjini tena kuna kulala. Kilala hujua saa zimeisha.
Na kwa nini kuna wasanii wengi unajua, kuna watu wengi maarufu, kwa nini ulimchagua Juma Lokole?
Kumchagua Juma Lokole. Yaani mtu ambaye nimefahamiana naye, umeelewa? Rafiki yangu, umeelewa? Kugombana huku na kule kupo siku zote. Kugombana kidogo kwa zana kupo. Hiyo binadamu.
Kwa mnagombana sana.
Yaani kugombana kidogo, sio ile haja ya kuongea hapana. Kugombana ile nani? Wewe mwenyewe unajua binadamu, binadamu yote anajua vikombe kugongana vipo. Yeah.
Kwa vikombe kugombana kabatini, kugusana gusana kawaida.
Lazima ya.
Hiyo inamaanisha kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao unasimamia sana watu, si ndio? Labda kuna mtu mwingine ambaye unamsimamia tofauti na Juma Lokole peke yake.
Ni Juma Lokole tu peke yake.
Akija msanii bwana brother na kipaji nataka unisimamie na nini nini, vipi utamsimamia?
Tutaangalia upande wa pili. Mambo ya kutoa hela sasa hivi hatuna.
Upande wa pili kuna upande wa fedha sasa, si ndio? Kwamba kumbe kuna kusimamia manage, kumsimamia msanii inahitaji uwe na pesa.
Sasa wewe msanii kaja ndo mara kwanza yake kuimba. Anataka kumsimamia, utafanyaje ndugu yangu? Huna senti tano. Wewe mwenyewe zile hela zako ufanyie mambo mengine ununue KST. Bado tu nani msanii mwingine una akili una tope au una logo wewe.
Lakini pia tunakuona bana Hamisi kwenye mitandao na nini, una drive ndinga kali, una maisha mazuri. Ni hivi, ni kwamba tu ni hivi, ni uigizaji?
Bro, mimi kula, yani kula sehemu ya kulala, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Nguo za kununua shilingi 50,000, 100,000 hizi, tushafika huko. Huko tushafika na tunaendelea kufika.
Kwa nikikuangalia hapa Hamisi juu mpaka chini umeumiza shilingi ngapi?
Hapa hizi nguo unazoniona hapa. Hapa nimepiga kama 88,000 hivi.
88,000.
Bado kiatu nimenunua shilingi 50,000.
Hivi kumbe juu hapa kwenye t-shirt na nani 88,000.
88 hapa. Kiatu juu 50,000. Kwa hiyo kipigo utapata kwenye laki na kitu huko.
Nijua labda kwa kweli ni manager unaweza kujikweza labda umevaa milioni na kumbe umevaa tu 80,000 na kidogo. Nijua labda kwa kweli ni manager unaweza kawa umejikweza.
Nimevaa laki na nusu sema hapa ndugu yangu. Siangalia laki na nusu nimevaa hapa.
Sasa
Ukijumlisha zote padogo hapo.
kubwa.
Na mwili wangu ni wa kitotototo. Na nataka kuvaa sehemu nzuri kwa Situlola pale. Yuko Sinza pale. Yule ndo anaweza kunivalisha mimi vizuri. Hey!
Watu wameweza kufahamu wewe kwenye nini yani? Kwenye movie gani au kwenye kazi ipi?
Bro, uchangamfu ukisema kuna nini tutaenda mbali sana ndugu yangu. Yeah.
Uchangamfu wako.
Yeah.
Neno la mwisho basi utuambie sasa tutarajie nini kwa mtu ambaye unamsimamia Juma Lokole, lakini pia kwa kazi zako wewe ambazo unazifanya kwenye movie.
Oh, watarajie vitu vizuri kama Hamis Actor nishongea, watarajie vitu vizuri. Yeah.
Hicho cha mwisho.
Ndio hicho cha mwisho.
Hicho tu.
Na mashabiki zangu nawapenda sana. Endeleeni kunifuatilia. Ukihitaji kunifollow kwenye page yangu ya Insta naitwa Hamisi Actor. Sina manjengeke, sina mangongoko. Nichokoze utaniona.
Mchokozi atakuona.
Wataniona, asanteni.
Swali la mwisho Hamisi. Shemeji vipi? Shemeji yupo?
Shemeji yupo?
Shemeji mbona hujaja naye sasa hapa?
Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi maarufu baba. Mimi nataka niwe single muda wote. Alafu mimi sijaoa bro. Mimi sijaoa.
Kweli.
Mimi sijaoa bro.
Kwa muda wote.
Muda wote tu akinizingua na achana naye nachukua mwingine.
Asante baba.